Mpendwa mtazamaji wa Baraka TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Jina langu naitwa Mchungaji Daniel Filipo Chifunda, mchungaji kanisa la Moraviani, jimbo la Rukwa. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ulituumba kwa sura na mfano wako ili tulitukuze jina lako. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa zawadi hii ya siku ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2026 kutupa tafakari ya siku pamoja na mtazamaji huyu. Roho Mtakatifu, tufundishe yatupasayo kwa jina la Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji wa Baraka TV, naomba tutafakari neno la leo la Zaburi ya 119 tanzia ubeti ule wa 24 na tutaishia ule ubeti wa 48. Zaburi ya 119 ubeti wa 24 na tutaishia ule ubeti wa 48. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, neno linasema hivi: Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Nalisimulia njia zangu, ukanijibu. Unifundishe amri zako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Uniondolee njia ya uongo, uninemeshe kwa sheria yako. Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako, utakaponikunjulia moyo wangu. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usinielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Umthibitishie mtumishi wako ahadi yako inayohusu kicho chako. Uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tazama, nimeyatamani mausia yako, unihuishe kwa haki yako. E Bwana, fadhili zako zinifikie na mimi, naam, wokovu wako sawa sawa na ahadi yako. Nami nitamjibu neno anilaumuye, kwa maana nalitumaini neno lako. Usiniondolee neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Nami nitaitii sheria yako daima, naam, milele na milele. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda, na mikono yangu Nitainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Amen. Ndugu mpendwa mtazamaji, Zaburi hii inasisitiza nguvu ya neno la Mungu kama kimbilio dhidi ya dhihaka na mateso. Mtunga Zaburi anaeleza jinsi mafundisho ya Mungu yanavyompa ushauri, hekima na ujasiri. Katika Zaburi hii kuna mafungu yaliyogawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni neno la Mungu kama mshauri na mfariji. Hapo ni katika ubeti wa 24 hadi ule ubeti wa 32. Sehemu ya pili ni hamu ya kuelewa na kutii sheria ya Mungu, beti wa 33 hadi ule ubeti wa 40. Na sehemu ya mwisho, sehemu ya tatu, ni ujasiri wa kutetea kweli na upendo wa neno, ubeti wa 41 hadi beti wa 48. Jumbe ambao tunaupata katika Zaburi hii ni kwamba tufundishwe neno la Mungu, na hatupaswi kufundishwa neno la Mungu pasipo kulishika kwa moyo wa dhati. Kumbe mtunga Zaburi anatupa ujumbe kwamba tufundishe kwamba neno la Mungu halipaswi kusemwa tu, bali linatakiwa kupendwa na kutumika kama ngao na mwongozo katika maisha yetu ya kila siku, hasa tunapokabiliwa na changamoto na vishawishi. Kwa ujumla, mtunga Zaburi anaonyesha jinsi alivyopata mguso na namna anavyomtambua Mungu kuwa ni yote katika yote, kwamba kwa neno aweza kuhuika na kuwa kiumbe kipya. Neno laweza kumheshimisha, neno laweza kumhekimisha, neno laweza kumfaharisha, neno laweza kumthaminisha. Kwake neno si neno tu, bali ni uzima wake, ni ulinzi wake na ni baraka yake. Haogopi kitu kwa sababu neno limemsahilisha na kuchukua udhaifu wake. Ujasiri wa huyu mtunga Zaburi hautokani na nguvu na uwezo wake, bali ni katika kumwamini Mungu na kumtegemea na kutumaini ushindi kwa nguvu ya Bwana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Baraka TV, pasipo shaka masikio yako yameweza kusikiliza maneno ya watu kwa namna mbalimbali. Muda mwingine umeweza kusikia maneno ya vitisho. Muda mwingine umesikia maneno ya dhihaka. Muda mwingine umesikia kejeli. Muda mwingine umesikia laana zikitamkwa juu yako. Muda mwingine umesikia maneno ya kuzungukwa. Na inawezekana umefikia mahali ukakata tamaa, ukaogopa. Inawezekana umefikia mahali kutojua njia ikupasayo kuenenda kwayo ili kuyashinda haya. Na kualika uweze kutii neno hili ambalo Mungu anasema nasi, kwamba kumbe msaada wa mwanadamu hauwezi ukafanya wewe utatue shida zako zote. Ushauri wa mwanadamu ni ushauri ulio na kasoro, ni ushauri ulio na udhaifu. Mahali tu unapoweza kupata msaada kamili ni kwa Bwana wako aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli katika maisha yetu, katika jamii yetu tunategemeana. Hakuna ambaye anajitosheleza. Ni vyema sana kumwendea mtu akupe ushauri unapopata changamoto. Lakini kabla ya kumwendea huyo mtu ili upate ushauri kwake, ni vyema kujiuliza mambo yafuatayo. Huyu ni nani? Huyu nayemwendea anishauri, ana hofu ya Mungu? Huyu nayemwendea ana busara na hekima ya kimbingu? Hapo naomba unielewe. Kuna busara na hekima ya kidunia na kuna busara na hekima ya kimbingu. Busara na hekima ya kidunia inaangalia mambo ya kimwili zaidi, lakini busara na hekima ya kimbingu inaangalia hasa mguso wa roho yako. Haleluya! Wapendwa katika Yesu Kristo, ndugu watazamaji, nawasihi katika hofu ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha akasema, mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno alinenalo Bwana Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo, kumbe kuishi kwetu ni kusikia sauti ya Mungu. Kuishi kwetu ni neno la Mungu kuwa ndani yetu. Kuishi kwetu ni kuishi kwa neno. Kuishi kwetu ni kueneza neno la Mungu. Pendwa katika Yesu Kristo, sikia neno la Mungu, shika neno la Mungu, ishi kwa neno la Mungu na eneza neno la Mungu. Unapoona unashindwa kuelewa Mungu anasema nini na wewe, omba usaidizi wa Roho Mtakatifu. Huyu mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu, ndiye atakayekufundisha maana ya hicho Mungu anachosema nawe, na ndiye atakayekufundisha kupasayo kutenda kwa utukufu wa Kristo. Usienende katika maana yako peke yako. Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kukamilisha katika kukuhekimisha na kufunulia maana ya maandiko hayo na kusudi la maandiko hayo. Lakini muda mwingine inawezekana ukakutana na changamoto, na sasa unajikuta uko njia panda, hujui uende wapi. Hili katika mawazo yako ya kibinadamu unaona linakufaa utende hivyo. Hili katika mtazamo wa kiroho unaona lina faida kiroho, utende lipi, uache lipi? Sikia mwaliko mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyosema. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Uliumbwa kwa kusudi maalum. Uliumbwa kama mtu ambaye kwa wakati fulani Bwana atajitukuza kupitia wewe. Usiende kwa kutegemea akili zako. Mwambie Yesu, jambo hili, changamoto hii, jambo hili siliwezi, changamoto hii imenielemea. Yesu, natuisha mzigo wangu kwako. Pendwa katika Yesu Kristo, ninakusihi katika hofu ya Mungu kwamba usiangalie ubinadamu wako, usiangalie wanadamu wamekutendea nini, usiangalie namna ambavyo dunia inaenda. Shika neno, tii neno, ishi kwa neno, ili Bwana ajitukuze katika maisha yako. Amen. Jina langu naitwa Mchungaji Daniel Filipo Chifunda, mchungaji kanisa la Moraviani, jimbo la Rukwa. Naomba tumshukuru Mungu. Asante Mungu wetu kwa kuwa umeweza kutafakarisha neno hili. Ni kweli peke yetu hatuwezi pasipo neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Tunakusihi Roho Mtakatifu uzidi kutufundisha kila siku namna ya kuenenda kwa mapenzi ya Mungu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba hivi. Amen.